Kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya utumwa, akawa ana mfano wa wanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama wanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, na mauti ya msalaba. Amena. Bwana Yesu asifiwe.
Karibu mama.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Rosa Wilonja. Mimi ni mtoto wa Sunday School kutokea kijiji cha Dede Efeti. Nitakariri maandiko matakatifu kutoka kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 16 hadi 17. Inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. 17 inasema, maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Naomba nijitambulishe kwa majina, naitwa Fred Ana Dunia. Mimi ni mtoto wa Sunday School, nashiriki kwenye kijiji cha Vea Bese. Nitakariri maandiko matakatifu kutoka kwenye kitabu cha Zaburi 119 na mstari wa 105. Inasema, neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Monga Msaba kutoka katika kijiji cha Weset. Nitakariri maandiko matakatifu kutoka katika Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo Mtakatifu sura ya 2 na mstari wa 2 hadi 12. Inasema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliiona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Basi mfalme Herode aliposikia hayo, alifadhaika, na Yerusalemu pia pamoja naye. Akakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi wa watu, akatafuta habari kwao, Kristo azaliwa wapi? Nao wakamwambia, katika Bethlehemu ya Uyahudi, kwa maana ndiyo ilivyoandikwa na nabii, nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda, hu mdogo kamwe katika majumbe wa Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakayewachunga watu wangu Israeli. Kisha Herode akawaita wale mamajusi faragani, akapata kwao hakika ya muda tangu ilipoonekana ile nyota. Akawapeleka Bethlehemu, akasema, shikeni njia na mkaulize sana mambo ya mtoto, na mkiisha kumwona nileteeni habari, ili mimi nami niende nimsujudie. Nao waliposikia maneno ya mfalme, walishika maneno ya mfalme, walishika njia, na tazama, ile nyota walioiona mashariki ikawatangulia, hata ikaenda ikasimama juu ya mahali alipokuwapo mtoto. Nao walipoiona ile nyota walifurahi furaha kubwa mno. Wakaingia nyumbani, wakamwona mtoto pia pamoja na Mariamu mamaye, wakaanguka wakashujudia. Nao wakiisha kufungua hazina zao, wakamtolea tunu, dhahabu na uvumba na manemane. 12 na ndo mwisho. Nao wakiisha kuonywa na Mungu katika ndoto wasimrudie Herode, nao wakaenda zao kwao kwa njia nyingine. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena.
Baba ikiwa.
Ndiyo maana tuko wachungaji kanisani na walimu makanisani. Kwa hiyo Tunafurahi kuona watoto wetu nao wanajitahidi kufanya kama walivyofanya hapa leo, na ni maombi yetu kwamba wajitahidi, sababu Biblia inasema chochea karama iliyo ndani yako. Anayeleta karama ni Roho Mtakatifu na Bwana Yesu Kristo, lakini wajibu wa kila mmoja ni kuchochea kile ambacho Mungu amekiwekeza ndani yako. Kwa hiyo tunatanguliza na pongezi, tunawapa hongera. Mkubali. Hongera tena, mmefanya vizuri. Na la pili ni kuwaombea baraka. Tuwaombee baraka kwa sababu Paulo anasema uchochee ile karama iliyo ndani yako uliopewa na Mungu kwa kuwekewa mikono na wazee. Sisi wajibu wetu ni kuweka mikono juu yenu. Kwa hiyo msogee kwanza hapa tuwaweke mikono, mikono ya baraka. Mungu Baba yetu wa mbinguni, mtoa vipawa vya neema na vipawa vya Roho. Roho Mtakatifu ndiye anayegawia kila mmoja kadiri apendavyo yeye mwenyewe. Tumewaona hawa watoto tukawapima na tukatambua kwamba ndani yao kuna vipawa vizuri, vipawa vya ualimu, vipawa vya kufundisha, vipawa vya uchungaji, uinjilisti na vipawa vya kuimba. Na sasa kwa huduma ambayo Mungu wameiandaa muda mrefu, siku hii ya leo wamekuja kuhitimisha mbele ya kanisa lako. Na mimi nasimama hapa kwa niaba ya kanisa nikinyosha mikono yangu ya baraka juu ya hao watoto. E Mungu mweza wa vitu vyote, Mungu wa rehema, Mungu wa neema, tunaomba roho ya hekima na maarifa, roho ya nguvu, roho ya uwezo, roho ya ujuzi na roho ya kumcha Mungu iwajalie, ili hivi vipawa ambavyo tumevishuhudia kwa macho yetu, Mungu viendelee ndani yao siku zote za maisha yao. Watakapokuwa watu wazima, wawe watumishi kamili katika kanisa lako. Walinde na mabaya, walinde na dhambi, walinde na shetani, walinde na dunia ambayo inatusumbua na kutukumba. Wasaidie katika kila jambo. Baraka zako na uwezo wako na nguvu zako ziwaatamie kila siku za maisha yao, katika jina la Yesu tunaomba, amen. Mwalimu mzuri katika kanisa, tuwapigie mikono.
Ili kupata habari moto moto na mpya kila siku, basi ungana nasi kupitia Junior TV Online. Kubwa kwa wote.